Hii mwisho wa siku sijuagi hitimisho ni nini. Haya maisha tunajua.
Ya maisha sasa hivi bora iende.
Yaani sisi masingowaza, yaani sijui hitimisho mwisho, kwa sababu unajua hata ukitoka ukienda kwenye familia, bwana Divas kwambie mtu.
Mm. Mm. Mm.
Hata ukienda nyumbani kwenye familia kwa baba yako, umeenda umewakuta pale ndugu nini.
Mm.
Asikwambie mtu bwana kimoyoni, yani unajiona ile kwamba yani sijui yani sijui wananifikiriaje.
Kweli mume ana heshima yake kweli. Hata mimi wadogo zangu washawahi kuongea kuna siku.
Inauma.
Mume
Yaani
Of course.
ana heshima.
unaanza unajikuta unajishtukia tu mwenyewe. Sijui
Kweli.
Kwa hiyo kuwa na mume ni heshima.
wananifikiriaje.
Ina heshima yake mume.
Ina heshima yake.
Mimi ndo najitambaka nikifika pale jamani mume wangu ananifuata hapo. Basi tena mtu anajisikia mpaka siku moja akasema jamani tunajisikia vibaya mimi na Mwenyezi Mungu atawajalia, unabidi uambie hivyo.
Eh.
Kwa pamoja mume ana heshima.
Mm. Na umesema kwa mfano kwa Winter hapa anasema unaenda kwa ndugu zako alafu uko single mother una mtu.
Yaani unajikuta kwanza tu mwenyewe unaanza unajishtukia, sio wananionaje, sio wananichukulia mimi muuni, sio wananichukulia mimi ndo naonekana mimi ni tatizo.
Mm.
Yaani unabaki unajiuliza mwenyewe unajijibu mwenyewe.
Mm. Mm.
Yaani unajiuliza mwenyewe unajijibu mwenyewe. Yaani unabaki mwisho wa siku yaani unanyamaza mwenyewe.
Mm. Sema wanaume nao wanasema wanawake midomo.
Una relax. Bwana tunachonga.
Ndio maana wanaona ah bana ngoja niondoke. Midomo mingi yani mwanamke unaongea mkorofi nini.
Ila kuchonga tunachonga.
Eh. Hilo nalo tatizo eh.
Niwe tu mkweli. Mimi mambo ya uongo uongo sipendi, dhambi ndogo ndogo sipendi.
Mm.
Wanawake wanaongea sana.
Mm.
Yaani mtu jambo umuulizi vizuri, ushaanza kumbwatizia, ushaanza kufanya, tunachonga sana. Yaani ndio maana mambo kwenye Biblia wakae na sisi kwa akili kweli, wasipokaa na sisi kwa akili hawatuwezi.
Mm. Kwa kweli.
Yaani tuvumiliane tu kwa kweli, na yeye anivumilie na mimi nivumilie. Lakini ukisema kuangalia kwa kuchonga, bwana wanawake tuna midomo bwana we.
Mm.
Mwanamke kubwa mno, kwa sababu mtu anataka relax, anaenda kutafuta wa nje ili afanye nini sasa?
Na unahisi inaweza ikawa ni tatizo kubwa? Mm. Ah, relax.
Ili relax. Akienda kwa wa nje diva, ndio wa nje ananuia.
Mm. Eh.
Umeona shida inapoingia hapo?
Eh.
Yaani unakuwa umefungua milango. Wewe mwenyewe milango umeifungua.
Mm.
Kwa hiyo ukishaifungua ile milango vinapita tu vitu.
Mm. Mm.
Akishanuia wa nje kule utampata. Akipewa chakula mwanangu, na wale wanavotenga vyakula vyao.
Mpati. We, maua.
Maana akija nyumbani makelele, watoto
Wale wakitenga vyakula.
Eh.
makelele, mwanamke makelele.
Mm.
Kwani nisiende huko mimi nikapate nani kumbukumbu la Torati kidogo.
Wale bwana watu wa nje.
Mm.
Watu wa nje kiboko wana akili sana.
Kwa sababu wale wamekaa kibiashara.
Yeah, wanataka hela.
Mm.
Wanataka hela.
Wamekaa sana kibiashara.
Na wanawake wa nje wanavyojuaga sifa, wakishajua kabisa kwamba huyu mume wa mtu.
Na kidogo wanajua kuchezesha. Mama.
Eh, na hii kwamba eti mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mmoja hii. Kwenu vipi?
Tunasikia ipo. Ila wa kwangu ndo wa kwanza.
Bwana, mna ni kitu ambacho kinawezekana bwana.
Ana mmoja tu. Bwajifariji.
Kujiendekeza tu.
Mi naona pia sasa hivi kujiendekeza.
Ni kujiendekeza bwana, inawezekana.
Tusichukulie kawaida eti eh.
Mababu zetu, mama zetu enzi hizo walikaa vipi?
Na mpaka sasa hivi wapo mabibi nani.
Mpaka sasa hivi kuna watu wengine bado wapo. Mtu unamkuta bibi kikongwe na mme wake hawaachani.
Mm. Mm.
Yaani swali lake Diva sijaelewa. Diva anasemaje? Kwamba mwanaume hata kama mjaachana ila nje anachepuka kidogo nje ya pembeni afu anarudi.
Mm.
Ndio maana yake, si ndivyo?
Eh, maana yake kwamba kwa nini yani wanaona ni kawaida mwanaume kutokuwa na mwanamke mmoja yani?
Kwamba mwanaume hawezi kuishi na mwanaume mmoja.
Ni sifa au ni vipi?
Kwamba ana wawili.
Nyinyi kwenu mnaichukuliaje? Kwa sababu hata ukiongea na mwanaume anakwambia mi mwanaume lakini lazima niwe na wanawake wawili. Yani hiyo ni kawaida. Yani wao wanaichukulia kawaida na jamii imeanza kuona ni kawaida yani. Eh,
Wameanza kurelax kwamba hili ni jambo kawaida.
mi sioni kama ni kawaida.
Sio jambo la kawaida, sio jambo zuri.
Mm.
Sababu yani sio jambo zuri kwa sababu utafanya mwenzako ajui. Siku akigundua ndio wale wanachoma moto petroli yako.
Mm. Mm. Mm.
Matukio si umeona yalikuwa mengi, wamechoka wadada.
Yalikuwa mengi hapa kati.
Wamechoka sana. Petroli yako mwenyewe unachukua haka unamchoma.
Mm.
Sasa tatizo linaanzia hapo.
Alafu unapoteza maisha, utapelekwa polisi, jela, watoto.
Watoto wataanza kuhangaika.
Yeah.
Haipendezi.
Lovey dovey.